Naam, ni Julai 27, 2019. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini bado naendelea kukumbusha kwamba tuko ndani ya ziara ya wabunge wa chama cha wananchi CUF, lakini kikubwa zaidi ni ukaguzi wa uhai wa chama chao. Tulianza katika mkoa wa Kusini ambapo tulikuwa Lindi, lakini tulikuwa pia Mtwara, lakini sasa hivi tuko ndani ya mkoa wa Tanga kwa ujumla. Lakini leo tumefika katika wilaya ya Pangani na hiki kijiji kinaitwa Kipumbwi. Tuko katika kijiji cha Kipumbwi, lakini kata ni hiyo hiyo pia ya Kipumbwi, na tunapata pia fursa ya kuweza kujua vitu vingi ambavyo vinavyoendelea zaidi. Kwa hiyo tutapata fursa ya kuweza kuzungumza na wabunge mbalimbali ambao watatuambia pia wao katika ziara yao katika kijiji hiki cha Kipumbwi wana kipi pia cha kuzungumza. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini Instagram jina langu ni hilo hilo Dani Kaboma, lakini Facebook pia natumia jina hilo hilo Dani Kaboma.
Nachoweza kusema tumekuja kukagua uhai wa chama na kukihuisha chama chetu ambacho kimepita kwenye mgogoro na kuwaambia wanachama wetu kwamba chama chetu kiko imara na bado wasiyumbe, kwa sababu hata kwenye ndoa, kwenye familia bado kunakuwa na migongano, lakini haifanyi ndoa zivunjike, lakini inafanya ndoa ziimarike. Kwa hiyo chama chetu mgogoro umekwisha, sasa hivi tunajiandaa vizuri kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa tunapita kuzungumza na wanachama wetu na wasiokuwa wanachama wetu pia wakiunge mkono chama chetu, kwa sababu chama unafuata katiba na ilani ya chama, hufuati mtu. Kama tungekuwa tunafuata watu, basi manake kila anapoisha mtu fulani manake vyama vingekuwa vimekufa, lakini sisi tunafuata katiba ya CUF ambayo ni katiba bora kabisa katika katiba zote za vyama vya siasa Tanzania.
Okay. Huenda ikawa ndio mara yako ya kwanza sasa kutembea baada ya mgogoro kuisha. Sasa mnatembea, tumeona mmeanza nanio mkoa wa Kusini, sasa hivi mmekuja Tanga. Nini unakigundua hasa kwa wanachama hasa wa chama cha wananchi CUF?
Yapo maeneo kulikuwa kuna shida, watu walikuwa hawana uelewa mzuri, lakini tunavyopita at least watu wanarudi kwenye chama. Nadhani kama umefika Tandahimba umeona baadhi ya watu wanarudi kwenye chama. Tanga kuna watu wamerudi kwenye chama. Kwa hiyo kuna recovery kubwa baada ya mzunguko wetu tunavyofanya, lakini pia unaweza ukaona namna ya fursa ambazo tunazipata tunapofika sehemu kama Kipumbwi ambapo diwani anatokana na chama chetu, lakini mwenyekiti wa serikali anatokana na chama chetu. Tunapata faraja kuona kwamba kumbe kuna baadhi ya maeneo hatuyafikii, lakini watu wanakipenda chama na wanafanya kazi nzuri ya chama.
Okay. Tumeona kwamba kikubwa zaidi, zamani tulikuwa tunafahamu wapinzani wakubwa kwa vyama hivi vya upinzani CCM, naamini kwamba tulikuwa tunazungumzia CUF, tulikuwa tunaona sana sana wakitupiana madongo na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini sasa hivi tunaona kwamba CUF lakini sana sana ni ACT. Unahisi kwa nini hasa imekuwa ni ACT na si vyama vingine zaidi?
Kwa ajili ya mgogoro ambao sisi tulikuwa nao, nadhani umeona baadhi ya kundi kubwa hususan Wazanzibari wamekwenda ACT. Sasa hilo ndo limeipa nguvu ACT, na nadhani ni nguvu ambayo inaweza ikapatikana Zanzibar, lakini sio bara, kwa sababu bara watu wake wana uelewa mkubwa, wanajua wanachokifanya. Kwa naamini kwamba haiwezi kuleta shida kwa upande wa Tanzania bara.
Okay. Ziara ina kwa jinsi ambavyo umeweza kutembea kwa muda wote, unahisi inaweza kuwasaidia kwa kiasi gani hii ziara?
Hii ziara kiukweli kabisa inaweza ikatusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Moja, kurudisha imani kubwa ya wanachama wetu ambao walikuwa wamepotea. Tunajaribu kuona kwenye vikao vya ndani, tunapojaribu kuwaambia maneno yanawaingia vizuri, na wengi wanaamua kutuambia kabisa kwamba kwa kweli mgogoro ulitudhoofisha, lakini sasa tunarudi kukiimarisha chama chetu.
Okay. Kwa watu ambao walikuwa wanaamini CUF kwamba imekufa, sasa unawaambiaje?
Ndo kwanza tumeanza upya.
Okay. Chochote kizuri kwenda kwa Watanzania kwa ujumla ambao wanaipenda CUF na walikuwa wanaamini kwamba CUF tena haipo kwa ujumla.
Mimi nachojaribu kuwaambia Watanzania ni kwamba tumeingia kwenye vyama vya siasa si kwa kufuata mtu fulani. Tunasoma katiba ya vyama, tunasoma ilani za vyama, tunaridhishwa na katiba. Kwa mfano nimekuambia katiba ya CUF ndio katiba bora Tanzania. Kwa kama Mtanzania mwenye akili akichukua katiba ya CUF akafananisha na katiba ya vyama vingine, mimi naamini Watanzania wote wangekuwa CUF. Kwa hiyo na washauri wa Tanzania wapate fursa ya kuisoma katiba ya CUF ambayo imekuwa reviewed vizuri, ina vitu vizuri kwa ajili ya kuimarisha taifa letu.
Shukrani sana, na bado tutaendelea kuzungumza zaidi kwa sababu ziara bado inaendelea.
Asante sana.
Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV,